Mashabiki wa Simba na Yanga wa hapa mkoani Iringa wameendelea kutambiana katika mechi zinazofuata katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tarehe 8 ligi inarudi. Ubingwa Yanga, kuna uwezekano huo?
Yaani uwezekano mkubwa sana.
Kwa nini?
Uwezekano mkubwa. Kwanza tunashukuru sana kurudi huyo kocha wetu tunayemwamini mwenyewe katika mioyo yetu. Kwa hiyo jamaa Yanga ndo anaijua sana. Yaani mimi nadhani alivyorudi yule jamaa, sasa hizi kutufunga pale mimi sijamuona. Ni nani atatufunga pale pale? Ni Bundesliga tu mimi najua. Hii ligi sisi kuchukua ni uhakika kabisa, ni 100% kwa 100.
Simba itachukua ubingwa?
Uhakika Simba achukua ubingwa.
Kwa nini?
Kwanza pointi tulizokuwa nazo na viporo vilivyobakia. Viporo vilivyobakia kwanza vyote tuna uhakika wa kushinda. Tunashinda, tunakaa juu ya Yanga na uwezo kutufikia tena hatakuwa nao.
Kwanza unajua mpira sio mdomoni, mpira ni mipango. Wao wameanza mbio zao za riadha, wamekimbia, upepo umekata. Yaani wale upepo umekata, na upepo ukishakata wewe si unatakiwa ukae chini. Sisi watu wache tuna mambo yetu. Yaani tuna mambo kwanza mengi, kwanza ya kitaifa, tukujua kitaifa huku ligi huku sisi tumeshawekea guarantee. Uhakika hata kocha alivyokuja ameambiwa bwana wewe, sisi hoja target yetu ligi. Tuchukue huu mzigo tuweke store, alafu mambo mengine yataisha. Kwa mwaka jana tu tulimaliza pointi mechi 6 mbele. Sasa safari mtu unakuta kama mtu una watu wanafanya kazi muda wote, ukiambia bwana inatakiwa pointi 3 zinawekwa mezani. Sasa kuna hoja tena hapo. Sisi sasa hivi hatupigi kelele na marefari, sio kwa sababu huo muda sio umeshaisha. Sisi sasa hivi kazi ni kazi. Wewe funga goli afu uone kama tutakataliwa. Ane zile watu wasema wanataka kuhamia Zanzibar, waende Zanzibar huko.
Uko safi, kila Saidu nani wote wamesharudi. Kwa hiyo chombo hapa mpaka mpatenda kama kawaida. Hapana, sasa hivi sio ubingwa, ni ubingwa lazima mwaka huu. Yaani piga ua. Watake wasitake yani.
Ubingwa wa nani sasa?
Ubingwa sio Yanga, unauliza makofi kituoni. Kwanzia ameanza kuongoza ligi mpaka sasa pale hajatoka, yuko juu pale pale. Kwanza ameanza kuongoza ligi mpaka sasa hizi yuko pale. Sasa hivi kuna mtu sisi kuchukua ubingwa, ubingwa anachukua mtu yuko chini huko. Wakapiga mpira kwa ligi tu watu wameshalala chali.
Kuna kukata ugali, kuna ubwabwa, kuna uji. Ukiona uji shekhe maututi angafika hao.
Ligi inarudi kuanzia tarehe 8, una lipi la kusema?
Sisi malengo yetu kwanza ni ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pili ni kufika semifinal au ikiwezekana hata tufike finali ya klabu bingwa Afrika. Tuna malengo yetu, yani unapozungumzia klabu tumejipanga msimu huu tunaenda kwa, yani lazima uweke mipango.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga wa hapa mkoani Iringa. Kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, tarehe 8 ligi inaanza kutimua vumbi.
Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikitarajiwa kurejea tarehe 8 mwezi Aprili mwaka huu, tumezungumza na kuwafikia wadau mbalimbali mkoani Kagera, hasa ambao ni mashabiki vindakindaki wa Nkurukumbi, kujua wanazungumziaje kikosi chao hicho ambacho hata hivyo kipo katika nafasi za mwisho mwisho kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati mkiendelea na shughuli zenu hapa, hebu tueleze matumaini yako ni nini juu ya msimamo wa Kagera Sugar ilipo kwa sasa?
Kiukweli kimsimamo hatuko vizuri, tuna hali mbaya sana, lakini matumaini yamerejea sisi wapenzi wa Kagera Sugar baada ya kumpata mwalimu Baraza.
Tarejea kwako, hebu tuambie matumaini yako ni yapi?
Kiukweli kulingana na timu yetu ilivyo, timu ni nzuri ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, lakini shida kwa Meki sijui ilikuwa wapi kuiunganisha hiyo timu nzuri kwa mchezaji mmoja mmoja kuweza kupata timu nzuri ya kuweza kukupa matokeo.
Tunaelekea katika raundi ya pili ya ligi kuu sasa. Ninyi kama mashabiki, pengine tunataka kujua sasa unachotaraji ni nini?
Ni imani yetu kubwa, ni imani yetu kubwa kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja tunayo timu nzuri. Shida tuliyokuwa nayo ni benchi la ufundi. Kwa hiyo ni imani yetu kubwa tutatoka hapa tulipo baada ya kumpata mwalimu mpya, timu yetu itarejea katika hali yake ya kawaida.
Unafikiri ni kipi kitabadilika sasa?
Kwanza morali kwa wachezaji sasa hivi iko juu. Kuna uwezekano mkubwa mwalimu Meki na wachezaji walikuwa hawaelewani. Kwa hiyo morali utaiona, na hata tunapohudhuria mazoezi ya Kagera sasa hivi unaiona tofauti.
Kikubwa kwako ambacho unafikiri sasa Kagera Sugar inakwenda kukibadilisha au imekibadilisha kwamba ikirejea itakuja na kasi kubwa ni nini?
Mimi nafikiri kitendo cha kubadilisha benchi la ufundi inaweza ikawapa morali wachezaji kuweza kujituma zaidi na kuweza kutupatia matokeo. Kikubwa tukubaliane kwamba mzunguko wa pili ni mgumu sana. Ukiangalia Kagera Sugar ipo nafasi ya 13 na pointi 25, na ukiwaangalia watu walioko juu yake mpaka mtu wa 9 na pointi 31 ambaye ni Tanzania Prison. Kwa hiyo angalia mtu akiweza kushinda mechi mbili anaweza kufika hata nafasi ya 9. Ila kutokana na ugumu wa ligi ulivyo sasa hivi timu inabidi ikomae na kupambana iwezavyo ili kuweza kupata matokeo, kwa sababu kila timu inapambana isiweze kushuka. Kwa hiyo tunachohitaji ni ushindi tu.
Thomas, wapo baadhi yenu mashabiki wanaosema kwamba Kagera Sugar kufanya mazoezi inapokuwa kambini kwake na wakati wa mechi na kuja kwenye uwanja wa Kaitaba ambao sio uwanja wake wa mazoezi ni changamoto ya kuifanya ishindwe katika mechi za nyumbani. Unasemaje juu ya hili?
Kwenye hilo siwezi kukubaliana nao wao wanaochangia hivyo, kwa sababu Kagera hufanya mazoezi asubuhi kwenye uwanja wa Kaitaba na jioni hufanya kule Misenyi. Tatizo ilikuwa ni benchi la ufundi tu.
Mapokeo ya mwalimu mpya sasa ambaye mnaye, unafikiri yataleta tija?
Kwa mfano ukiangalia alivyokuwa kule biashara ameweza kufanya vizuri sana kulinganisha na wachezaji wa biashara walivyo. Sasa kama ameweza kuwaunganisha wa biashara walivyo wa kawaida na kucheza kitimu ikaonekana ni timu ambayo ni ngumu sana kuweza kupata matokeo mbele yake, basi akileta hiyo Kagera Sugar bado tunaweza tukafanya vizuri pia.
Ule wakati wa kuendeleza burudani ya kitaa, burudani ya soka, VPL Kitaa. E bwana, ndio huu. Hii ni kwa shabiki wa soka, shabiki mwenye mapenzi na chama lake la soka. Utatoa maoni, utajadili msimamo wa klabu yako, uchambuzi na tambo dhidi ya mpinzani kwa kila mechi nzito kwa timu zote. Ukishindwa, sema tukusaidie. VPL Kitaa ni sisi hao.
Azam TV, burudani kwa wote.
Kwa jina naitwa Philbert Kabago, ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza. Kwa mwenendo wa ligi, kwa namna ambavyo nauona, naona ligi ni kwamba ligi kwanza imekuwa na ushindani mkubwa, lakini katika mechi ambazo zinaendelea tukiwa tunaelekea ukingoni, inaonyesha kabisa wazi kwamba Simba bado inayo nafasi kubwa ya kutetea ubingwa ukilinganisha na timu ambayo hivi sasa naweza nikasema iko juu katika msimamo kwa sababu ligi haijaisha, timu ya Yanga. Tukiangalia ni kwamba Simba itakapokuwa imecheza na kumaliza michezo yake itakuwa ikimzidi Yanga pointi za kutosha. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Simba na uwezo mkubwa wa kuongoza ligi, lakini kuna hatari pia kwa timu kama Mwadui kama wasipobadilika msimu ujao huenda tusione katika ligi kuu ya Tanzania bara. Cha kwanza unaweza ukaangalia tofauti ya kwanza iliyokuwepo kati ya Simba na Yanga. Kuna kipindi Simba alikuwa akicheza labda pengine akipata ushindi wa mechi zake zote, Yanga alikuwa bado anamtangulia Simba zaidi ya point 9 na kitu, lakini hivi sasa unaangalia upepo umebadilika kwamba Simba atakapokuwa anaongoza kuna hatari ya Yanga kuwa amezidiwa zaidi ya point 9 na kuendelea. Kwa hiyo unaangalia kabisa mwenendo umekuwa mzuri kwa Simba, lakini kwa Yanga kumekuwa na mwenendo mbaya, hasa zile sare zimemsababisha kwamba kupoteza pointi nyingi sana, na ukizingatia Simba kuna mechi nyingi za viporo ambazo kama atazishinda basi ataweza kukaa pale kileleni, na inavyoonyesha kwa hivi sasa karibia kila mechi ambayo Simba anacheza wachezaji wanafahamu kabisa kwamba Simba inahitaji ubingwa, Simba inahitaji kuwakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hivyo wanapambana katika kila mechi kuhakikisha kwamba wanaibuka na point tatu muhimu, na timu ni kwamba imekaa vizuri tofauti na Yanga. Ukiangalia Simba ya safari hii unaweza ukaona kwamba ni timu ambayo tayari imezoeana, yani timu inacheza kitimu tofauti na Yanga ambao kiukweli wana timu mpya. Naweza nikasema labda pengine wajipange kwa misimu mingine miwili mitatu ijayo, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa wachezaji walionao ni wachezaji ambao wamewasajili wakati msimu unaanza, lakini Simba kuna wachezaji wamekaa zaidi ya misimu miwili mitatu. Maingizo mara nyingi yamekuwa ni machache sana, ndio maana unakuta katika first 11 labda wachezaji wageni ambao hawajakaa katika msimu mmoja ni wachezaji wawili watatu, lakini kwa Yanga utakuta wana zaidi ya wachezaji wanane katika kikosi cha kwanza na wote ni wachezaji ambao ni wageni. Sasa inakuwa ngumu kuja kushindana na Simba ambaye wachezaji wengi ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza wakiwa wamekaa kwa timu moja zaidi ya misimu miwili mitatu.